Bwana, mambo vipi mtazamaji wa EPA TV kutoka mkoa wa Kigoma kama na hivi, na leo nakusogezea masuperstar wetu ambao tuna trendi nao kama jinsi unavyowaona hapa mbele yako, hususa wengi unawapata kwenye media zetu hapa kwetu Kigoma. Nadhani kwa mkono wangu wa kushoto kuna superstar, mkono wa kulia pia kuna superstar. Nadhani wote hao unawapata, na hapa kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kuwafahamu, basi watakwenda kujitambulisha kwa majina yao, nikianzia na mkono wangu wa kulia hapa. Vipi hali kaka?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la movie, kwa jina la usanii
Unaitwa nani jina lako?
ECHIBA Samaki.
Anaitwa ECHIBA Samaki ndugu yako?
Baba, mimi kwanza ulishanikosea, uliniita mimi ni superstar ama mimi ni super sister?
Ah. Wewe ndio umesema super sister, mimi nimesema superstar. Wewe umesikia?
Sasa mimi ni super sister, ulivyosema superstar ulinikosea.
Wewe ni super sister.
Si mimi ni super sister?
Ah. Sasa wewe super sister yako uko wapi?
Wewe unajua Kiingereza?
Najua Kizungu.
Ah, kama unajua Kizungu ndio maana ulikosea. Super sister ndio mimi.
Na ndo lugha gani?
Sikirengeza.
Kinini?
Tolera hii tomakatobe.
English.
Ah, English. Yeah. Eh, bwana mimi naona hapo mmetupia kitu tofauti tofauti kidogo nikiwa na super sister na Mwakatobe na superstar.
Superstar. Yeah.
Okay. Eh, bwana mimi ningetamani kujua kwanza gharama ambazo mmezifanya kwa siku hii ya leo. Tuanze na super sister hapa.
Mimi super sister kama super sister. Kwa majina ambayo sasa hivi ametrend sana, mimi ni Shingofaza.
Nani?
Shingofaza. Mimi ni mwanamke mwenye watoto wawili. Mimi ni na ulisemaje mwanzoni?
Nataka nijue gharama kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye
Ah, ulisema mambo ya gharama. Ah, mimi gharama shilingi ilizogharamia hii suti yangu ni milioni 2 na mwenye alishona ni Nyago.
Nyago.
Ndio mwenye alishona kwa sababu kitambaa kilitoka Dubai, nani kule kwa Arabu, Dubai.
Dubai.
Na Nyago ndo nikasema hapana show ya ole tayari unge wose yani chale Nyago tana ya Dar es Salaam. Nyago ndo aliacha na shona hii suti.
Kwa hiyo yeye ndo aliacha amekudesignia mpaka style ya suti yako nini kila kitu.
Na suruali mwenye alimalizia malizia hapa hizi siku mbili ni uba.
Ni Uba. Eh bwana, hao watu walianza kazi lini bwana? Nipe siri ya mafanikio maana mimi nilikuwa sijui kama Nyago na yeye ni mtu wa fashion kama hivi ambavyo amekutengenezea hii suti yako.
Unajua kierere cha Nyago? Kierere cha Nyago ndio kilituma awe tayari, awe nani fundi cherehani. Kwa sababu aliona kwamba kwenye mziki kidogo alitaka kubuma, ndio akaanza kuwa tayari. Sasa ndio akacha nasoma shona hii suti ili apime kwanza kama anaweza ama hawezi. Nikasema hapana dogo, ili nikuoneshe kama unaweza. Yaani sakie tambali saka gubai echo hola hana. Washibe ete wao pelepele, na kweli alivyopima na akaweza.
Na akaweza. Kwa hiyo mchango mkubwa ulikuwa ni wewe.
Bana we. Kama ule dogo anakuwa tayari mkubwa. Lakini yuko asema tayari wa mziki. Shiri mtenda wa mienda.
Sasa wewe tayari wa mziki na suti kama hii, kwa mziki wake ndio ulikushonesha hii suti au?
Yani mashabiki wake.
Mashabiki wake. Lakini kwa sasa hivi una mawasiliano naye huko alipo?
Mimi kwanza mimi ni ndugu yake. Mimi ni ndugu yake ya Nyago. Yeye ni Mbungwe. Mbongwe. Na mimi ni Mbongwe. Na ukiangalia miaka ya Nyago na miaka yangu yote iko yose sawa. Miaka ya Nyago yose na yangu iko sawa sawa sawa. Sawa? Na ukiangalia vizuri kwenye namba usili chama pepe.
We Chiba Samaki, mbona unaongea vitu vingi sana?
Oh, ndugu yako vipi?
Usiniwekee ile meno yako yote inajaa mwanya, unanichukulia kuchukulia kama kikwembe yako wewe.
Unataka kuharibu kiringeni changu sasa.
Ha wewe.
Mbona sielewi?
Itakushusha ile mapepo.
Nye mbona kama navyoonekana kama mmefanana fanana hivi? Nye ni mandugu?
Masa.
Masa ndo nini?
Chawa.
Ah, kati ya nyewe wawili cha wa mwenzake nani?
Samaki.
Mimi ni Echiba, manake yeye ndio chawa wangu.
Ah, sasa kati yenu nyewe wawili samaki nani?
Mimi nina majina mangapi?
Huyu mwenzako na majina mangapi?
Mimi kwa majina yangu naitwa Mwakatobe wa Kempo, jina la kiringeni changu, lakini mimi kwenye jina la usanii Ya mambo ya music kwenye Future Stars Music naitwa Kimnyama, Kimdudu Kimnyama. Nitameza huyo samaki. Si yeye anaitwa samaki, mimi nameza.
Una uwezo wa kukaa katikati ili nikimparamia unisunge?
Sasa hivi vinatokea wapi tena?
Nasema una uwezo wa kukaa hapa katikati yetu ili wakati nataka kugombana naye wewe utanisunga?
Unaweza, una mudu.
Mimi kumudu.
Eh.
Alisema kwamba ataweka karanga kwenye nywele ndevu zangu kisha awe analizokoa dokoa.
Umo. Niwachie uwanja?
Nilisema ukae katikati.
Na mimi sasa nimekwambia niwachie uwanja.
Ushaweka mchele. Nipapure.
Kwa unataka upapue?
Utaweza kubana suti yangu?
Tuachane na hivyo bwana. Hiyo habari za suti. Sawa, na muda huu Nyagomeni anasadikika kwamba muda wote anaweza kaingia na sijui kama kwa muda atakuwa ameshafika. Unamwandalia zawadi gani ukiwa kama si niseme mwalimu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wewe ndio umesababisha mpaka amefika pale alipofika. Unamwandalia zawadi gani?
Cha kwanza zawadi nitamwandalia ni kwamba nitamfanya
Jeneza, tutamwandalia jeneza.
ababa. Sha ubela usungini. Nitampiga.
Ngoja kwanza tunaongea si wawili.
Mimi nilisema hivi. Mimi kama mwalimu wa Nyagomani nasema wakati anatoka kule Wasafi.
Wewe sio mwalimu, mimi kama mchawi wa Nyagomani, Mwakatobe wa Kempo, namwandalia jeneza.
Nishaona sasa mazoea iko mingi sana.
Ngoja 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 ngoja, funga kwanza suti. Tuendelee.
Akifika namwandalia challenge ya bure ya yeye na Chino wa Ramani.
Challenge.
Naandalia yeye Nyagomani nani challenge ya bure yeye na Chino wa Manyani. Ya kwanza hiyo.
Ya kwanza.
Zawadi ya pili tunatakiwa tufanye interview ya kusema kwamba bendera ya kambi iko kwenye mgongo wake na iko kwenye bega langu.
Mgongo, bendera ya kambi iko kwenye mgongo wake.
Kama vile mzigo wa Kobe uko kwenye miguu yake, uko kwenye mgongo wake.
Lakini kule alienda kusema kwamba kulingana na mujibu wa interview ambayo alienda kuifanya kule, alidai kwamba yeye sio mkimbizi. Wewe kwa hichi kitu umekipokeaje? Nyagomeni sio mkimbizi au ni mkimbizi?
Huyu mwana wa dada natenjire ine. Acho ba ngocho acho afera akakiri bile byafera ile akera atu acho wata na ile wake echule bile. Icho afera bake bwenge boze.
Sio ufupi tu, hata mimi mganga kule makaburini nilistuka. Mimi ndo nilimwandikia ile nyimbo This is my style. Instagram.
Rudia.
Nyimbo gani?
Instagram. Ya.
Mwambie irudiwe.
Irudiwe kwanza, irudiwe.
Instagram. Samaki, malizia hapo we samaki.
Amesema umalizie.
Big Star Kamu, oh, oh, oh. My nationality is Congolese. I'm refugee from Tanzania.
Mbona mimi sikumwandikia hivi vya Kongo?
Sasa alivyoimba hivyo alisema kwamba my nationality is Congolese, yani nationality yake iko Kongo. Lakini yeye ni refugee wa wapi?
Tanzania.
Sasa nakataje kuwa mkimbizi na wakati alishatuimbia? Si unaona kama aliwadanganya wale baba wote wa Dar es Salaam. Ali muchimile chorose wa Bukuma bale ndia Wasafi bile niwe. Wakati ngoma yenyewe ishajiweka wazi. Saa moya aka katoto kadadangu saa moya naonaka nikatwange. Nakuwa nakasamea samea tu saa moya.
Basi na ameenda na mtoto.
Na ungempiga na ungenipiga mimi, kwa maana mimi ndo nilimpatia dawa mpaka Chino wa Namani anafanya Chino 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 wanama Chino Chino Chino.
Chino. Chino.
Mimi ndo nilimpa dawa mganga Mwakatobe wa Kempo.
Bwana. Kwa hiyo wewe ndio umehusika na swala zima la yeye kutoka homu na kwenda kule.
Ndio
Wewe ulifanyaje labda?
nilikesha makaburini kumwombea Nyagomani afike Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi ningetamani kila mmoja atoe neno moja kwa Nyagomeni na lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekisahau. Nyagomeni kaenda na mtoto mzuri ambaye ni wifi yako yule mke wa Nyagomeni ambaye ameenda naye kule au ni nani yako labda? Dogo Zuu.
Godozu. Dogozu godozu.
Huyo huyo.
Ule mtoto yule ni shemegi yangu.
Tulia samaki, ukisema dododu au dogozu unasema kibubu cha mganga Mwakatobe wa Kempo. Ndo mimi naita wakulu, nasema wakulu wezu we dogozu, wakulu njoni hapa mnipe mizimu. Sasa wewe unasema dodododozu, sema dogozu ndo kibubu cha mganga Mwakatobe wa Kempo, na ndo jina la msanii wa Nyago ule wa kike Dogozu.
Basi mimi nasema Malikia Zu.
Alivyoingia nchini Dar es Salaam ni kwamba mimi ule ni shemeki yangu kufatana na ndugu yangu Nyagomani. Nimeona mona na muona ona naye emo mule kwenye ile nyumba yao ya mweupe mweupe yenye makochi. Niliwaona ona kule na niliona na Bilnasi. Niliwaona ona wote na wasanii wengi na makomedian wale wa machafu machafu Dar es Salaam. Kuna comedian moya afya yote ilihamia kwenye kichwa. Sasa ule nilikuwa kwa wapenzi watamazaji wa EPA TV ni kwamba Ndogo Zuu na Nyangomani wameenda kukamilisha Ibembe to the World kwenye njia ya nziki.
Kimya. Unasema tunguli la mganga Mwakatobe Dogo Zuu, sio kusema Dogo Zuu. Unaniharibia, nitakuchafua na itakaranga hapa niitoe ndevu moja moja.
Ngoja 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 ngoja.
Asha nizoea sana.
Kwa unataka nikuachie uwanja?
Wewe niachie uwanja dakika moja lakini ukae katikati.
Basi mimi nimewachia uwanja. Nipo katikati, nimewachia uwanja.
Mbona uyaweka mchele?
Tuweke mchele. Haya, Weka papua.
Ona.
Papua hapa.
Hapa kuna choo.
Niletee tunguli langu, nimesahau tunguli langu kilingeni kwangu.
Liko wapi?
Wewe si upapule wa kwanza.
Anza
Nakataa mpaka niletee tunguli langu.
Mnaogopana?
Hey.
Sitapigana na wewe mpaka waniletee tunguli langu.
Nataka nivula kwanu.
Eh bwana, mimi niseme kwamba mimi nimeenjoy sana. Eh bwana, mimi ningetamani unifungie hichi kipindi. Naomba unifungie kipindi hichi hapa.
Jamani mimi niliyoko hapa, mimi ndio mpenzi mtamazaji. Mimi ndio mpenzi mtangazaji.
Mimi nakataa, acha mimi nifunge kipindi. Ndugu wapenzi watazamaji, mimi ndo mganga Mwakatobe aka Kimnyama. Unasikia hapa nilikuja na wanangu kama comedian wa Kempo, ndugu zangu niliwaita, lakini kuna ndugu zangu walibanwa na kazi kama Mama Azu aka Kifaru Maburo katika na ndugu yangu Gatusu Wanyanga, lakini nilipenda mtu mmoja ndugu yangu hapa Echiba Samaki. Samaki, mimi ndo Echiba Samaki ya ndo alikuja kushirikiana na mimi hapa kwenye video yangu hii ya nyimbo Zuena. Baba, nitaweza nikawaambia watazamaji mnizidi kunisapoti kwa maana mimi niko pande zote, kwenye filamu nipo. Karibuni suni kwenye akaunti ya Mama Zuu kuna kuja.